Vijana zaidi ya 50 wa kijiji cha Sua kata ya Mazingira wilayani Handeni mkoani Tanga wamemwomba mbunge wa jimbo hilo Mboni Mhita kuwasaidia kujengwa kwa haraka kwa bwawa ambalo limezolewa na maji kutokana na wao kulitegemea katika biashara ya samaki, na sasa hali imekuwa mbaya katika familia zao. Wakizungumza na mbunge huyo katika ziara yake ya kuwapa pole wananchi wake pamoja na kukagua mazingira ya jinsi maji yalivyoharibu, wamesema walikuwa wanalitegemea bwawa hilo katika biashara ya samaki, ambapo kwa sasa kutokana na kusombwa na maji limeleta athari kwa baadhi ya vijana kuamua kuwa wezi mtaani.
Tulikuwa tunalitegemea hili bwawa kwa ajili ya shughuli za kiuvuvi. Ni kwamba bwawa lilivyopasua ajira tukawa hatuna sisi wengine, kwa sababu tuna familia tunategemea hili bwawa. Sasa lilivyopasua tukakosa ajira. Sasa kama sisi wanajamii tulikuwa tunaomba sana hili bwawa lifanyiwe mchakato kwa haraka sana, lipate kujengwa, sisi turudi kwenye ajira zetu za samaki.
Mmoja wa vijana hao anaelezea jinsi alivyokuwa akipata faida ya kuuza samaki na hasara iliyopo sasa, ambapo bei imepungua na wateja kwa sasa hakuna.
Bana, mimi nilikuwa navua kila siku hapa, nilikuwa navua kindoo kimoja. Kindoo thamani yake ni shilingi 25,000. Umeona? Sasa nilipopasua, na maana sasa hivi tayari sina ajira. Sasa hivi hapa naweza kupata samaki wa shilingi 2,000 3,000, umeona? Sio kama kipindi kile halijapasua, na maana tayari tena hamna samaki.
Mbunge wa jimbo la Handeni Vijijini Mboni Mhita amewataka vijana hao kutokuwa na wasiwasi, kwani serikali ipo kazini na muda wowote mabwawa haya yataanza kutengenezwa na ajira zao kurudi kama kawaida.
Lakini nitumie fursa hii pia kuishukuru sana serikali kwa sababu wizara husika imeshaanza kuchukua hatua. Naibu katibu mkuu amekuja jana na tunaendelea kuangalia na tutaendelea kuwakumbusha, lakini kwa imani kubwa tulionayo kwa serikali yetu, ninaamini kwamba haitachukua muda mrefu sana bwawa hili litafanyiwa kazi na vijana hawa wataendelea sasa kuvua hapa, ambayo ndio kitega uchumi chao kikubwa ambacho kinawasaidia kutunza na kuendesha familia zao.
Aidha, mbunge huyo ametembelea moja ya familia ya mwananchi ambaye inasadikiwa amefariki kwa kusombwa na maji na kwenda kuwapa pole, ambapo hali ilikuwa tete na kumbidi kuliacha gari njiani na kutembea zaidi ya kilomita 2 kuifata familia hiyo, ambapo pia alishindwa kuvuka maji na kuwapa pole wale ambao baadhi waliweza kuvuka.
Kikubwa ni kuwaomba wawe na subira katika kipindi hichi kigumu ambacho kinaendelea. Tuko pamoja nao. Serikali imechukua hatua za haraka kabisa kuweza kufika katika maeneo yote ambayo miundombinu imeharibika.
Mbunge huyo yupo kwenye ziara ya kukagua mazingira ambayo maji yameharibu mabwawa pamoja na madaraja mbalimbali, ambapo ameahidi kushirikiana na serikali kuhakikisha huduma zote zinarudi kwa wananchi.
Subscribe MCL Digital.